Mlisikia jo Yesu jo anafaa kusulubiwa jo.
Mm.
Yeah, jo Yesu wa Bungoma jo.
Oh, ni Easter.
Yeah, ni Easter.
Eh.
So yani unachikiaje? Ungekuwa Yesu saa hizi, what would your plans be? So Yesu kwanza ana wife wangapi? Kwa sababu Yesu anapenda ngono jo.
Akona mraya.
Yeah.
Akona more than one.
Si ndio huyu Yesu wa Bungoma?
Eh. Guy.
Ai, watu wa peke yake wanaweza kuwa ni disciples tu.
Eh.
Yeah.
Ah.
Wanacheza nini?
Ige mi nageuza, naacha kuwa Yesu, nakuwa nabii.
Eh?
Lakini najua pia inadepend ni nabii mgani.
Eh.
John the Baptist alikuwa nabii ama si alikatwa kichwa jo.
Azi. Zi.
Yeah, but ira ya jo, so ruma jo ni inakuwa inataka kwenda kusulubiwa.
Eh. Eh. Under the
Yeah. Kwa sababu mimi hapa naweza kuwa nikipreach kuna sheria za Mungu na kuna sheria za binadamu.
Mm.
Sheria za binadamu, ukipiga mtu kofi, assault. Ukipiga mtu na nyundo na msumari, assault. Unajua ile raya sikuerada jo, sijue yenyewe ingekuwa sheria ni zangu.
Eh.
Yeah, alafu mwaka nazitolea zile za ati Mungu alisema like give unto Caesar whatever unto Caesar.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, mimi naweza jitetea jo na hiyo jo.
Mm.
Siwezi kubali jo mnisulubu.
Mm.
Yeah, jo.
So hii ni wakati wake wa kufia dhambi zetu.
Yeah.
Na Kenya iko na dhambi mob.
Kabidi amekufia jo, aanze kujipanga na ngodha.
Yeah.
Unajua time za Yesu ilikuwa ni towel jo kwa kiuno jo.
Yeah.
Jo hakukuwa na trousers you guy.
Eh.
Yeah.
Sasa tunangoja tuone hiyo, yeye amejifunga ka towel jo.
Yeah.
Juu huwezi sulubishwa na ngodha ya kawaida. Hiyo itakuwa wewe ni Yesu. Lazima ngodha ikuwe ni kale ka towel you guy.
Yeah, eh.
Yes.
Lakini naona hii raia ikienda missing.
Eh.
Yeah, naona eh,
Eh?
Yeah, kuna kitu ila yeye ni mama nayo.
eh.
Tuwezi ni wanango za kawaida. Unajua kitu inaitwa BDSM?
Azizi.
Kwa sex kuna kuanga inaitwa ya BDSM, ile waga saa we as a dude
Eh.
Mm.
una end up ukigo through pain na vitu kaa hizo. Alafu unajua vile walami waga tu watu weird. So kwa BDSM zapata mlami anachapwa, na the more anachapwa the more anakuwa sexually aroused jo. So we try kumagine jo ni Yesu jo iko na ngodha ya kawaida jo. Msumari ya kwanza inachapa ta, unaanza kusteady. Ya, ta. Alafu ikwe Yesu mwenyewe alijibariki yeye mwenyewe. Ime stretch pale mpaka kangodha.
Eh. Eh.
Ike kangodha kana hang, blada ina hang jo.
Ana rise to occasion.
Yes, ame rise to the occasion.
Alafu unajua vile
Hajangoja 3 days.
si unajua vile Yesu alisema vile alimaliza kupigilia hizo mamsumari.
Mm.
Yeah.
It is finished. Akakisimama. Kakiwa erected. It is finished.
As they erect the cross, eh?
Eh.
Yeah, inaweza kuwa ni serious, yeah.
Lakini si raia iko na stress jo. Unajua sasa
Yeah.
Eh.
inaandika script. Unajua iko na makomiti kibao sana.
Ah.
Vile itahepa on a Friday, then news itakuwa ile mawe ikiondolewa.
Ah. Ah.
Yeah, inatokea.
Hata madingo najua wamehepa. Hata madingo wamehepa.
Ati?
Si lazima akuwe na madingo ama?
Mm.
Oh, madingo wawili.
Madingo wa Bungoma wamemkuta. Usijaribu kusulubishwa na mimi bro. Wacha nikwambie we Yesu. Nisikie unanitaja. Jua anaweza ulizwa utasulubishwa na nani? Tupatie wezi wawili.
Unajua natafuta nominees.
Na the neighborhood thugs wanajulikana.
Oh.
Wanajulikana jo.
Unajua natafuta nominees.
Yeah.
Eh?
Anaambia Wycliffe. Habari yako.
Tunajua umekuwa ukiiba.
Unajua.
Yote ndio raia inajitetea jo. Nilishatubu dhambi jo. Baki umeniforgive jo. Yeah.
Najua vile tu yeye amesema ana recruit.
Mm.
Raya zile anaona labda wewe ni dingo na umeng'olewa kitu kama macho ama umetobolewa macho, anakuta Sylvester unataka kukufa kisoja.
Yeah.
Unataka
Yeah. So you get try kumagine we ni Yesu.
Eh?
Siku ya kusulubishwa inakam.
Oh, Jesus.
What's going through your mind jo? Najua we ni Yesu jo, uko Bungoma.
Ah.
Bungoma si fana nini? Si unaweza cross over to Uganda ama?
Eh.
Si ni hiyo area tu. Unajua vile Yesu alipotea, ilikuwa ni desert for 40 days.
Eh.
Oh, answer up.
Eh.
Yeah, you guys umeenda
40 days, 40 nights.
yeah. Umeisha jo Uganda jo, uko missing jo. Unarudi kwa raia unaziambia I was praying for you.
Mm.
Yeah.
Kuna actually the best scripture ni mali anakuanga na nini na disciples kwa boat.
Raia inaweza ingia tu pale Lake Victoria.
Mm.
Si mali calm down the sea.
Ah.
Mm.
Ah.
Unajua hapo alikuwa tu ameenda tu. Alikuwa amepeleka
Oh.
Alikuwa amebana.
madisciples wake sijui wapi.
Ah.
Hakuwaambia.
Mi kwa nafikiri Ian anasema ati hii raya itaenda Lake Victoria jo ipande tutumjaka jo iko like I'll make you fishers of men.
Mm. Mm. Mm.
Raya ziko pale like, Yesu tunataka samaki ya ukweli. Aje ujinga.
And then unajua kuna story Yesu alichukua hao, I think ni akina Peter or Simeon someone, walikuwa wamekaa the whole night bila kupata fish.
Zina try jo. Yeah. Yeah.
And then akawapeleka kwa maji, akawaambia tupa neti hapo.
Wacast the nets.
So akijaribu hiyo stunt na raya za Lake Victoria, cast hapo and then wakose.
Mm. Mm. Mm.
Anadedia tu kwa hiyo maji, sikudanganya.
Usija Polo.
Anadedia kwa hiyo maji.
Eje na japologe mebamba hii raya mbaya. Si mtu wa heaven.
Usija Polo.
Jo.
Wanaweza itwa aje?
Eh?
Yeah, oh, Mark Japolo. Huyu si prophet. Afadhali Owuor.
Eh.
Afadhali Ezekiel.
Mm.
Yeah, jo. But inakuonyesha of all things to be,
Eh.
Mm.
Mm.
I think kuwa Yesu na kuwa Mungu ka Jehovah Wanyonyi
Mm.
Mm.
have to be the two most useless things unaweza kuwa.
Mm.
Because hazileti do.
Mm.
Wajua hii akina Kanyari inaingizaga do, hii akina nani, akina Pastor Ng'ang'a,
Mm. Mm.
Mm.
pesa inaingia, Prophet Owuor,
Mm.
Mm.
Pastor Ezekiel.
Mm.
Najua I think kuna raya ilidea ni Ezekiel, ilikuwa inamwambia akuja atreat watu.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah, jo.
Alimwambia aende hosi.
Yeah. Yes.
Aende hosi ya atibu wagonjwa huko.
Yeah.
Mm.
Bado nangoja, si ndio?
Bado anangoja. Hakuna pasi anaweza enda hosi.
Yeah.
Hakuna pasi anaweza enda hosi. Unajua anajiteteaje you guy?
Mm.
Hata mimi ile siku nilikuwa nahubiri kwa basi. Kuna raya zilikuwa zinatoa hizo. Si aende Kenyatta. Sisi tuko sawa. Alafu pasi anamalizia, oh, ushaona mtu accident akiombewa? Wewe ushaiona mtu accident akiombewa?
Kwa nini aombeagi?
Eh? Si amevunjika you guy, atibiwe.
Yeah.
Si tunaombea chronic diseases.
Not chronic injuries.
Yeah. Hivyo ndo wanatoaga.
Yeah.
Wanasema mtu mwenye amevunjika mguu haizi ombewa. Lakini mtu mwenye ako na diabetes anaweza ombewa.
God damn. Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, 'cause inanionyesha. Alafu kwanza on a serious note, ka siko wrong, ati apparently kuna ile story nilikuwa nimepatia na ya raya ati vile Ng'ang'a aliombea raya fulani kasema nasikia sukari imeisha kwa mwili.
Mm. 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 Mm.
Ati hiyo raya na ilienda ikamanyuria. But I don't think that's true.
Ah.
Unajua pia sukari kuisha kwa mwili, that's a medical alarm.
Yeah.
Ah.
Yeah. Basi ilikuwa ni ugonjwa wa sukari.
Eh.
Mm.
Yeah, but I think hiyo ni story because I don't think you use real patients.
Eh.
Unajua lazima utumie raya bado zitakuwa live jo.
Mm. Mm.
Ah.
Yeah, jo.
Mm.
Yeah, Ezekiel ndo waga anachoma because Ezekiel
Kwanga.
Mm.
ndio wa nguvu za kiume.
Yeah.
Na waga anakupatia from him. Mm. Waga
Oh.
Aje.
anakushika na lenga, alafu anakushika.
Eh. Mm.
Yeah, oh, anadungika kule kusukupia kuna buda fulani msapere pia duigi hivyo.
Mm.
Mm.
Huyu waga anashika, anasema unasikia zikiingia?
Ndo
Eh.
And then wewe uko hapo, nasikia ikipata nguvu.
Oh, ni ule msapere, si ndio? Yeah.
Mm.
Nasikia nguvu za kiume zikikuja.
Mm.
And then anasema shh.
Yeah.
And then akushika na linga unaanguka chini.
You get on your place.
Eh.
You get on your place unaweza confuse hiyo raya.
Mm.
Niko imekushika hivyo jo.
Eh.
Alafu iswa tuonane bado.
Mm, mm.
Take. Take. Hiki unasikia hii imekushika na linga. Yeah. Ati pastor, tuonane baada ya ibada.
Eh.
Tukuwe na ibada ingine. Kila iko LGBT.
Eh. Eh.
Iko like wewe ndio umenitibu bwana.
Eh. Eh.
Usiniletee vile umenitibu.
Eh.
Hizi nguvu zinakutaka pia wewe.
Mm.
Hata mwanamke atoshi jo. Hizi raya jo waga zina hustle.
Ni blanda, ni blanda kabisa. Lakini hizo nguvu za kiume unajua wase wana understand. Because raya zinashikwa zina mbao.
Yeah, yeah.
Mm.
Unaona? Inakushika shika, inakushika shika na linga mpaka na linga inaanza kuwa ngumu.
Yeah.
You guy.
Mm. Mm.
Juu unajua hiyo at least waumini wanaweza ona.
Yeah.
Mambo si mnaona?
Mm.
Mnaona nguvu ikimuingia?
Mm. Onyeshe.
Alafu
Raya iko hapo, inaingia. Unaona kiraya.
unajua shida waga nini?
Mm.
Mm.
Uzapata ndio kama unasema ati lazima ionekane kama imesteady.
Mm.
Uzapata jo kapasta jo ni backstage.
Mm.
Mm.
Raya jo zimepangiwa, kila mtu ameshikilia ka blue pill.
Mm.
Naenda kwa sikia hii, tunaenda kuwaombea. Hapa jo hawezi risk ati asikule the whole thing.
Mm.
Mm.
Unajua raia imekula pale jo. Hata haijaombewa isha steady.
Mm.
Sikia kama vile mnaona the Holy Spirit.
Eh.
Unaona the Holy Spirit raia ime. Sasa shida hiyo shit waga.
Eh.
Hoja, kata kurudi chini pia ni story.
Mm. Mm.
Lazima uende hosi.
Mm.
So waga, I think ikipita 4 hours
Mm.
Mm.
lazima uende hosi. Unaweza dedi jo kwa umesteady jo.
Mm.
Unajua hivyo? So jo umeenda pale jo unatolewa damu kwa like, and nilimeza Viagra.
Mm.
Haikuwa hii si ya maombi. Wacha lazima uambie doctor the real thing.
Eh.
Ndio doctor ajue vile atakusaidia jo.
Eh, eh.
Hizo dawa zinakuwaga nini tu. Unajua shida hizi dawa za kumbao.
Yeah.
Wacha niseme kama Viagra, hiyo ni proven.
Yeah, yeah.
Juu ya wadosi wanaitumia. Hizi zingine za keraya, ukipata imeharibika urudishagi.
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Oh.
Mimi nishauziwaga cream you guy jo.
Mm.
Cream ya?
Cream jo ya kupaka kwa nalinga jo.
Ndio steady.
Hiyo raya iliniambiaje? Ni raya ya chemist.
Kwani nilikuwa na stress aje hivi?
Ni raya ya chemist.
Eh.
Niambia ilikuwa inauzia raya ingine.
Mm.
So ile inquiry, hii nini, nikasema hii ni cream.
Mm.
Unapaka tu.
Mm.
Dem hata akilamba hata jua kama kuna nini.
Mm.
Nikamwambia, ina work.
Mm.
Akasema hii uta destroy the whole night.
Eh.
Eh.
Nikamwambia nidunge hiyo cream. You guy haikuwork jo.
Eh.
Nikashindwa kurudi jo, nimwambie ni nini mzee unaniosha do yangu? Nikaona tu acha niache.
Eh.
Alafu unajua hiyo ni noma, hauwezi peleka mbele ya watu.
Eh.
Ikikantu ile sekta, kila raia inataka kukue natural.
Eh. Eh.
Hakuna raia utakaga ukuwe ni mtu wa performance enhancement.
Eh.
You guy unajua nilifanya mpaka nini?
Yeah.
Nikasema hata sita sosi.
Mm.
Mm.
Ndio nisimbawa sababu ya kukula, acha nikae tu.
Mm. Mm.
Nilikuwa najua niko sorted mbaya.
Yeah.
Sikusosi, sikufanya kitu yoyote.
Yeah. Chiki pale poverty imefikisha raia. Poverty imefikisha raia hapo, place check. Unarusha sasa juu. Yeah, niko like I can't believe I'm eating. Oh shit. Ike kona kopota steady ko. Utasedi ati jume iga acha za ovyo.
Eh?
Kona kopa dishi tafanya ustedi.
Jo. Nilikuwa naona jo, nilikuwa nataka kujua kai ina work.
Eh.
Eh.
You guy jo, nilipaka cream kwa nalenga.
Mm.
Mm.
Ilibaki jo asleep for another 2 hours jo.
Mm.
Sasa nikashindwa vile naweza rudi kwa ile raya.
Mm.
Kwani dem alikuwa shafika?
Hmm?
Hii time dem amefika.
Si nilienda kwa bafu.
Eh. Ukaipakia kwa bafu.
Nikaipakia kwa bafu keraya.
Mm.
Sasa hata sitaki kuguza manzi. Nilikuwa nataka tu ikamiani natural effect.
Eh, unamwambia just wait.
Just wait.
Just wait.
Yeah.
Unajua sasa zile natural ni zile unashika manzi unambao. Lakini sasa nilikuwa nataka tu nikamtuka nimesema mimi nakuanga tu ready.
Ikuja tu. Yeah.
Nimekunoki hiyo design, you don't have to touch me. You guy haikuwork.
I'm like, we ni ka battery ever ready, eh?
Never.
Eh, ukashtuka.
So ilibidi tena nishike manzi tena ndio ni mbao you guy. Na hiyo ilikuwa the plan.
Eh.
Na nilikuwa kanenge
Mm.
Eh.
ile kufa kupona jo.
Mm.
After kitu kama 2.5 minutes.
Eh.
You guy na linga ilikuwa usingizi mnono.